Mwenye amana kwambia sikukuu ishanifika vibaya miyeye, maana yapiga kama ng'ombe nkali. Maana hapa nilipo sina hata shilingi na nishamwahidi mtu ninunulie dira na sina tandururu. Sije tanta nitafanyaje hasa mimi?
Haya weye uliye pekeyo na uzinge pesa tu za kuhonga. Eh? Wasema siku kufika hivyo. Haya mienne wake wali na watoto 17. Eh? Lakini si hayo jamaa yangu. Unaona? Mie nakwambia ninayo pesa lakini ina mtihani mkubwa kwangu. Kwa sababu ni pesa isiyokuwa na mshahara. Watambua mimi na rafiki yangu Uingereza. Unaona? Kanipigia simu kanitumia pesa shilingi milioni 2 kamili.
Basi sikukuu ishakuwa nzuri.
Ishakuwa nzuri vipi? Na hizo pesa katika milioni 2, milioni 1 nkanunue ng'ombe achinjwe tuwagaie mayatima na watu wasiojiweza. Na hizi zinazobakia milioni nyingine tukanunue mchele wa basi matina wape wale wale mayatima na wasiojiweza. Sasa hivi ankusha vipi?
Ama we Hassan zee mwenye, wewe onekana hujapata shauri nzuri. Sasa nataka nikwambie, hizo pesa hizo ulizonazo, kanunue kipolo kimoja cha mapembe ni shilingi 50,000 55. Kanunue kuku huyu mmoja tu jogoo ni shilingi 30,000 tu hapo. Talaki bado. Unaona eh? Hizo zilizobakia tugawane. Maana nakwambia kama ni jambo la mayatima, hapo ulipo wewe yatima. Hauna baba we?
Basi na tena.
Una mama we?
Mama kankufa kale na kaburi ile pale inaota nsambale na kipigi cha muwale.
Unaona? Hata mie mwenyewe hapa rafiki yo mpenzi, majununi ni yatima nami.
Na mke wangu ni yatima na mwanangu huyu hapa ni yatima hasa.
Basi.
Unaona? Sasa kama ni hii mpango wa mchele, mie tayari tena leo kunishauri vizuri tena wakati muwafaka hasa jamaa yangu.
Unaona? Maana mie Kitatange hinshauri mtu kitu. Acha ndikombo.
Hapa mkweli. Sasa takwenda chukua huo mchele kilo 50 ni ugawe kilo mbili mbili ni wagaie hawa mayatima na wale wasojiweza tu masikini. Unaona? Na kama kuhusu hii nyama hii kuku, basi menne kuku pale nyumbani. Kuku yule afika shilingi 20,000 mpaka 30 mpaka 40. Tanunua pesa tachukua mie. Unaona? Hawa wengine si kama pia wataka watoe zakatul fitri. Wo hawa wataka pachinjwe nyama, wamwage damu, wawape maji nao ili waongeze pesa hawa. Unaona jamaa yangu? Sasa huyu jogo atosha. Unaona? Sasa kwa hivi mie yule kuku atachinjwa mafungu matatu, fungu moja taba pale ale mayatima. Fungu moja na nusu tachukua mie na wewe vile vile katika ile kilo 50. Tayari anaenda kupa kilo 3 za mchele na hii nyama utapata kidogo.
Si hivyo mzee mwenyewe, mie sebu mchele topeleka wa. Mie nakwambia shamwahidi ntunke dira. Sasa mie unipe pesa.
Pesa zipi?
Tugawane hizo pesa zimbaki nyingi hapo.
Tugawane vipi na mimi nitakupa shilingi 20,000 basi itakuwa tayari ishakuwa.
20 vipi? Hizo pesa nyingi hapo tugawane hemu.
Baba, baba, na mimi hizo pesa niwemo.
Mtolea nipa.
Mara hii sina nguo, na nguo kongwe nilovaa makajuzi. Kwa hiyo nitaka mpya na kesho kuta kuna show huko Gombani, nitaka niende na wenzangu.
Ngoja mpewe pesa mie kwanza.
Upewe pesa zipi na tukishamaliza kuzungumza hapa tutafikia maneno.
Mzee Mwinyi, Mzee Mwinyi, sikilizeni niwaambie.
Ha?
Kwa muda mrefu nimekaa kimya, si kwamba nilikuwa sina la kuzungumza, ila ilikuwa nahitaji niweze kuyasikia kwa vizuri yale ambayo mnayazungumza. Mzee Mwinyi, mali ya yatima haistahiki kuliwa na asiyekuwa yatima kwa kuidhulumu. Lakini pia nilikusikia ukisema kuwa umepewa kazi isiyokuwa na mshahara kwa sababu umepewa pesa za mayatima. Hapo mshahara unao na wewe pia mkubwa. Lakini kibaya ni kwamba nimepata kuwasikia kwamba na nyinyi mnajiita mayatima.
Mie ni yatima, baba yangu kashakufa, ukashafufuka wewe kushamuona.
Mzee Mwinyi, wewe sio yatima tena, wala mimi na hawa tuliokaa pamoja hapa hakuna yaliye yatima, ingawa kwamba tumefiwa na wazazi wetu. Yatima anakuwa ni mtoto mchanga mpaka kufikia baleghe. Kitendo cha kupindukia baleghe, na yeye pia anakuwa si yatima tena. Na pesa za yatima hazistahiki kuliwa na mtu asiyekuwa yatima. Pesa za mayatima wapelekewe mayatima wenyewe.
Sikiliza wewe, usijione kumvaa hicho kikanzu na hicho kikofia ukajifanya ushehe. Una njaa kama mie wewe. Tena wewe mbora njaa kuliko mie. Ngamie siku nyingine ninafaniki na nikipata dagaa. Sasa na wewe huo utapata kidogo.
Huyu mpe ta kilo 4 huyu mchele. Mpe kwa hivi alivyoanza, mpe ta kilo 4 huyu.
Basi kilo 4 takuletea.
Mimi wala shilingi moja sihitaji katika pesa hizi za mayatima. Fahamu ya kwamba Utakapoitumia pesa hii kwa kuwadhulumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema
Huyo atakatufisa kwa Mungu tena.
ni vizuri sana, alladhina yaakuluna amwala alyatama dhulman innama yaakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira, hakika ya wale ambao wanakula mali za mayatima kwa kuwadhulumu, vile wanavyokula katika matumbo yao ni moto, na watafufuliwa siku ya Kiyama katika moto wa Sa'ir. Je, wewe mzee Mwinyi au nyinyi kwa pamoja mliojadili kutumia pesa za mayatima, mko tayari mkafufuliwe katika moto wa Sa'ir?
Ah! Mie si utaki hata kuona. Mie huu moto wangu nitua ni pesa huu. Nje nikatiwa moto wa sahiri. Mie si utaki hata siku moja utaki huo.
Mzee mwenyewe baki naye wewe.
Kama ni hivyo,
Ndio tusikilize hani baki na mie vipi? Ha?
Mpe yeye hizo pesa, mpe yeye hizo pesa, mpe yeye hizo.
Ekwa tumsikilize vo moto asahiri baya mbaya mo.
Tena ni mbaya hasa moto wa sahiri mwanangu.
sasa mzee Mwinyi, kitu kibaya cha kula mali za mayatima. Moto wa Sa'ir ni moto uliokuwa unateketeza mifupa na ngozi zote unayayusha, na adhabu zake ni kwamba kadri unavyoadhibiwa baadaye zinarejea tena adhabu zile. Kwa hivyo basi, mali ya yatima ilipoletwa, ni vyema tuchukue tuwapelekee mayatima wenyewe.
Sasa ustazi, mie ni tayari hivi sasa twende. Hizo pesa tukazichukue pamoja tukanunue huyo ng'ombe, tukanunue na huo mchele ili tukawafikishie hao mayatima wenyewe. Mie hata kisaga si utaki mchele huo. Na nyama hata kupa silitaki.
Hewallah, hewallah. Lakini pia na wewe pia una fungu lako katika hicho, kwa sababu wewe ndiyo msimamizi utakayefanya kazi ya kuhakikisha mayatima wanafikiwa na kile walichokusudiwa kiwafikie. Kwa hiyo na wewe kati yake, baada ya kupigwa mafungu stahiki, na wewe una fungu lako.
Lakini takuwa hapo sipati moto.
Hapo hupati moto, kwa sababu na wewe una fungu lako katika watu 8 Mwenyezi Mungu aliwataja kupatiwa sadaka, na wewe utakuwa umo.
Basi twende zetu. Mie hilo langu tutagamena na wewe.
Twende zetu inshallah.
Ah, twende zetu.